Unachokiona ni simba, lakini kiukweli kwamba huyo sio simba, huyo ni mwanadamu kama ambavyo wewe ulivyo, au sio bana? Lakini aliamua kujigeuza simba baada ya kupata maswaibu ya kwamba alikuwa ameenda kuiba kwa mzungu, lakini baada ya kushindikana kuiba, jamaa akaamua kujigeuza simba, lakini bahati mbaya mzungu akaendelea kumshoot hadi ambapo jamaa alipoteza maisha. Sasa hao unaowaona ni ndugu wa marehemu, yani huyo simba au jamaa au hao mama ambao unawaona na watu waliokaa kwenye hiyo nyumba ni ndugu zake. Sasa je, simba na undugu na binadamu? Sasa huyo sio simba, ni mwanadamu ambavyo aliamua kujigeuza simba kwa ajili ya kuweza kujilinda, au sio bana? Sasa amepoteza maisha na ndugu wako wanalia, mambo ya msiba yanaendelea. Sasa sijui watazika simba au watazika kitu gani. This is Based on Mission. I'm out.
Shalom ndugu wapendwa, mnayemwona huyu mnyama si mnyama kawaida, bali ni simba, na huyu simba ni mtu, na kazi yake ya huyu mtu alikuwa anaiba mbuzi, na wakati alipoenda kwenye shamba ya huyu mzungu na mke wake ni huyu mnamwona analialia. Wakati alipoenda kwenye shamba hilo, mzungu alipiga masasi kwa huyo mtu, na huyo mtu japo alibadilika kuwa simba, alipiga masasi hivyo hivyo kwa huyo mnyama, na huyo mnyama alifariki. Yaani hao mnaona wanalia, wanalia ni mtu. Sasa sababu huyo mama anajua kazi ya mume wake anayoifanya, anageuka kuwa simba na analia sana, alie nyama, lakini analia mume wake sababu mume wake amefariki. Yaani kifupi kwamba huyo mnyama amelala hapo ni mtu ambaye ni mwizi, amegeuka kuwa simba, na huyo simba aliuawa kwenye shamba la mzungu kwa masasi.